Mwezi wa kwanza 2025. Utafute kwanza ufalme wake. Utafute kwanza ufalme wake. Katika maisha sisi tuna vitu ambavyo tuliweka kipaumbele kuvitafuta, lakini Mungu na yeye aliweka kipaumbele. Tusome kwanza andiko hili linalotupeleka moja kwa moja ili tujue kwamba yatupasa kwanza tumtafute au tutafute ufalme wake. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 33. 6 mstari wa 33. Biblia inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kila mmoja ana maono na ana ndoto. Kila mmoja ana maono na ana ndoto. Akilala, akiamka, huwaza au kusema au fikiri au uomba kwamba Mungu, ukinipa mimi hela nitakuabudu. Hayo mawazo yapo kwa watu baadhi baadhi, si ni kweli jamani? Lakini maandiko yametukataza, yanatutaka tuutafute kwanza ufalme wake na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Na unapoutafuta ufalme wake, maana yake ukiupata, vinavyokuja vitadumu. Hawanielewi tena. Vinavyokuja ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu vitadumu. Ikija ndoa itadumu. Ikija biashara itadumu. Ikija amani itadumu. Kwa sababu umeshaupata ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni serikali ya mbinguni iliyo kamili, yenye miongozo, yenye utaratibu na inayoongozwa kwa mujibu wa sheria ambazo Mungu ameziweka. Na ifahamike kuwa Mungu katika mambo yake hana mshauri, ila wapo watekelezaji wa maagizo yake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoutafuta ufalme wa Mungu na unapokuwa nao na ile haki yake, moja kwa moja ufalme wa giza hautokuwa na sauti kwako. Watu wengi huomba wazione kazi za Mungu nje ya ufalme wa Mungu, wazione baraka za Mungu nje ya ufalme wa Mungu. Mambo hayaendi hivyo na hayako hivyo.
Haleluya, haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa kwanza. Ufalme wa Mungu unatawaliwa na haki. Ndio maana akasema na ile haki yake. Leo hatuwezi kumlinganisha Mungu na kitu chochote. Tunaweza? Haiwezekani. Ili upate kugundua vitu, kuwa mvumbuzi, kwanza lazima upate ufalme wa Mungu, ndio utavumbua vitu. Amen. Amen. Mnaweza kutaka kushinda wachawi. Watu wanasema kuna maombi ya kushinda wachawi. Nenda kaombe kama utashinda. Ukishinda nenda kupata zawadi. Yeyote ambaye ameutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, moja kwa moja anapata kibali na nguvu na mamlaka ya kuwashinda wachawi. Amen. Tafuteni kwanza ufalme na haki na mengine yote. Naomba nikwambie, hapa tulioko ndani, kila mmoja yuko bize na ufalme wa Mungu, yuko bize na maisha. Mwambie mwenzako. Yaani ukilala ukiamka nyumbani kwako kwa haki kabisa, ongea mbele za Bwana. Unawaza ufalme wa Mungu kule? Unawaza nini? Tena na nyie mna msemo, tunawapeleka watoto shuleni ili waje wawe na maisha wasiwe mzigo. Shule na maisha havihusiani. Shule ni kuongeza ufahamu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie ujumbe huu ni wa kimkakati kwenye ufalme wa Mungu. Ni ujumbe ambao unatakiwa uje kwetu uuishe fahamu zetu, uuishe fikra zetu, uuishe mipango yetu na mitazamo yetu. Naomba uuchukue kama ni ujumbe maalumu ambao ndio umebeba kusudi la maisha yako, mipango ya maisha yako, maombi ya maisha yako. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Anayeanza kutafuta hela nje ya msingi wa Mungu anakosa jukwaa la kusimamia ili aweze kudumu kuna hizo fedha, lazima ataanguka. Ndio maana mmeona watu wengi walikuwa ni watu wa kutumainiwa kwenye familia, watu wa kuogofywa kwenye familia, lakini leo hawana hela. Hizo fedha zimejengwa kwenye msingi gani? Amen. Hiyo heshima ulionayo, walionayo, imejengwa kwenye ufalme wa Mungu au imejengwa kwenye mazingira ya kawaida? Haleluya, haleluya. Tafuteni kwanza ufalme na mengine yote mtazidishiwa. Ujumbe huu ulipaswa uwe wa kwanza kwenye kizazi, kwanza waupate ufalme. Ndio maana zamani zile walipokuwa wanabeba sanduku la agano, lilipokuwa linakaa sanduku la agano, ndipo palipokuwa na ushindi. Maana yake ufalme wanao, nguvu wanazo, mamlaka wanayo. Haleluya. Mwambie kama unaokoka leo, huu ujumbe unaweza kuwa ni mgumu, Na kama hujaelewa leo, naomba uelewe tena. Mimi tunatengeneza platform, tunatengeneza jukwaa ili kila mmoja na kila mwana Glory asimame kwenye hilo jukwaa ambaye ni Mungu, ambaye ni Mungu. Kwa hiyo utafuteni kwanza ufalme wake. Mwenzako, ulianza kutafuta nini kwenye maisha? Mtu anataka kuoa, kwa mfano, yeye ukifika wakati akili yake inamwambia nataka kuoa, mfano, alafu anafanya maamuzi yeye ya kuoa. Hayo maamuzi ni potofu, kuna siku utaanguka. Mungu ndiye mwanzilishi, mwasisi wa watu au mtu kuoa na kuolewa. Haleluya, haleluya. Mabinti, vijana, mnisikilize, mna miemko sana na mtakaki kusikiliza. Mnafanya mambo nje ya msingi wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Alafu kesho unaitafuta huruma ya Mungu wakati ulikuwa unajua ukweli unakaaje. Afikae vizuri. Unataka kujenga nyumba, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unaweza kwenda kujenga nyumba mahali ambapo wenzako wanakesha usiku. Mwambie mwenzako eh? Mwambie mwenzako eh? Na nasema hivi, unataka kujenga, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Unaweza kwenda kujenga nyumba mahali ambapo wenzako wanakesha wanatambika. Utalala? Utalala? Wakati unajenga wenzako wanapiga makofi, tuone kama ataweza. Sasa unaweza kwenda kufanya biashara mahali ambapo pameshindikana. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Amen. Hivi nyie mnaandika au mnakaa mnanisikiliza? Mnaandika? Yanaingia? Si nitakuja hapa mimi. Si mtaozesha? Si mtaozesha nyie? Hapa ndani, si mna watoto? Usinisikilize vizuri. Unaweza usinielewe. Usitafute kwanza ndoa, tafuta ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa unamwabudu Mungu vizuri, kijana wako akaja kuoa mchawi, binti yako akaolewa na mganga. Tafuta kwanza ufalme wa nani? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni heri kuanza leo kumwambia Mungu, yote niliyoyatafuta sikuanza na wewe, nilianza peke yangu. Mungu, naomba unisaidie leo nisimame kwenye jukwaa la ufalme wako ili nitembee. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ufalme wa Mungu hautikiswi na wachawi, hautikiswi na serikali za dunia, hautikiswi na mila desturi, hautikiswi na elimu. Wenyewe uko very very strong. Haleluya, haleluya. Ufalme wa Mungu sio kitu cha mchezo.
Shahidi. Wakati marais mbalimbali wakitembea, kwa mfano nitolee nchi ya Marekani, rais anapokwenda kuzuru nchi fulani, unaonaga ule ulinzi? Unaonaga ule ulinzi au huoni? Yeye ni kiongozi kwenye nchi yake, lakini kwa sababu anawakilisha kingdom yake, anapotembea anatembea akiwa analindwa. Maana yake ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu, kulindwa wewe ni lazima. Amen. Hawanielewi hawa. Nyie mmeshazoea, njoo pepo limekaa yako itashamiri. Afya yako itakuwa sawa. Kazi zako zitasimama. Mambo yako yataenda. Maanake uko ndani ya ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Unataka kulima, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Nimesemaje?
Kulima tafuta kwanza ufalme.
Ninyi ni mashahidi. Unalima alafu ghafla mazao yameenda vizuri, alafu ghafla yaendi. Hamjawahi kutokea? Hajawahi kutokea? Yaani unakuta kuna vipingamizi kila unapotaka kufanya kilimo. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Jamani, mimi baba yenu niko ofisini, si ndio? Mungu amenipa kukuombea, lakini kukushauri, kukuelekeza. Ukija ofisini nitakushauri. Kuna mtu alikuja anataka kuolewa ofisini kwangu. Baba anataka kuolewa. Sasa shida yake amekuja na majibu yake. Yaani unaenda kwenye ufalme wa Mungu, unaenda na majibu. Nikamwambia Bwana, mimi namuona si mchumba, ni chumba. Nadhani umenielewa. Amen. Akaona baba haoni vizuri. Macho yake sasa hivi yameanza kuzeeka. Lakini uzee na hekima ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya maamuzi. Sasa leo kuingia kwenye mlango huu anaogopa. Kulingana na maamuzi aliyofanya. Ni kweli alikwenda kuutafuta ufalme, lakini hakuwa tayari ufalme wa Mungu umuongoze. Ni kweli upo kanisani unajifunza habari njema za ufalme wa mbinguni, lakini wewe hauzifati. Unakosea. Unakosea. Amen. Chochote unachotaka kukifanya hapa duniani, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Acha akili yako. Biblia inasema msizitumaini akili zenu. Msizitumaini akili zenu, ila mzitumie, ila msizitumaini. Sio kila kitu kinachoingia kwenye akili yako basi ni kufanyia kazi. Subiri mwongozo wa Bwana. Subiri mwongozo wa Mungu. Subiri Mungu anasema nini. Haleluya. Yaani saa hizi tuna watu walioanzisha biashara nje ya mwongozo wa nani? Mpaka leo wameacha wokovu. Hawajaacha? Wameacha. Tuna watu ambao walioa, waliamua tu kwamba nataka kuoa, umri umefika. Nishakuwa mtu mzima, nataka kuolewa. Akaamua tu. Mpaka leo wokovu hana. Na hiyo ndoa haipo. Ufalme wa Mungu upo kwa ajili ya kutoa maelekezo ya haki na sahihi juu ya kila mmoja mmoja aliyetafuta huo ufalme. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.